Audio Jungle.
Twende kazi.
Hapa dakika 8. Hussein Masanza.
Sio mimi.
Hussein bwana.
Chini kamera yangu si kwa lens chini.
Unatakiwa waandishi dakika 10 hapa.
Hapa wewe umepandisha sana.
Dakika 4.
Ali, hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars. Ushindi wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi tatu tulizopata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa tukatarajia pia kupata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji wangu, pongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea kucheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kuelekea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4 lakini
Kwenye mbio za ubingwa kitu cha msingi ni pointi tatu, shehe wangu. Alafu sisi kama Yanga hatuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Ukishapata ubingwa, ndio vipaumbele vingine individual vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga imepata point tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi tena.
Msimu wa KMC unampatia sana.
Tushafanya mazoezi sana hapo kwenye uwanja, naamini wachezaji wameshazoea kwa namna ambavyo kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, tumeimaintain Yanga hapa KMC, na tukaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia wamekaa sawa, tunafinish kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga. Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili. Na nyinyi wote ni mashuhuda, mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. CHAN imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende popote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndoa imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kwa hakuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoku Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, kapambana, tumepata matokeo mazuri, tunajiandaa na Ukumbini. Kwenda kula ubwabwa Ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Pia Mzize na Dube wamekuwa wakifunga magoli kwako kwamba msimu huu.
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo, lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer, wataamua wao, ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanatugia faida ya pointi tatu basi. Kwa hiyo hatuna shughuli nyingine, tupate pointi tatu, timu ikisogea juu imekuja kutufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Bacca, ndio tukasema alhamdulillah.
Ali, watu wengi wamemuona Dube.
Kama kwa misimu kadhaa nyuma alivyohudumu hapa Tanzania, wana kiwango chao cha magoli ambao nafikiri Dube waga anaishia mwisho wa msimu, lakini kwa msimu huu ni kama vile gari limeanza kuchanganya kwa kipindi hiki. Nini ambacho unaweza kuwaambia wana Yanga katika performance ya Prince Dube?
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni lile lile, wala halijabadilika. Tunaye mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu hii, anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda mizengo mbalimbali kuichezesha confidence yake, na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya Dube ilikuwa imeondoka, lakini ushirikiano wana Yanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, tumesi Dube confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kufunga kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na tutazidi kushikamana kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa silaha yetu muhimu kama Yanga msimu huu. Taarifa yake bado siipati, nasubiri tupate ripoti ya daktari, tutatoa taarifa kamili ya baadaye.
Hongera.
Asante.